Na mimi nimeshiriki hapa kwenye mahubiri haya ya Maisha Hatimaye na nachukua kipindi cha ujasiriamali. Kipindi hiki ni kwa nini kimewekwa? ATAPE waliona ni vema kwamba tunapo ongelea mambo ya Injili, lakini pia watu wanatakiwa pia waweze kusimama vizuri kiuchumi, na ndio muktadha mzima wa ATAPE kwa sababu wanahusika na wajasiriamali na watu wenye professions. Kwa hiyo kuwasaidia watu ambao hawajajua waanze kitu gani au wafanye nini ni wajibu pia wa ATAPE ili kulitegemeza kanisa, kwa sababu kanisa linakuwa linategemezwa na wajasiriamali na wanataaluma. Kwa hiyo katika mahubiri haya ilionekana ni vema kwamba kwa sababu injili ipo, basi tuweke pia na somo la ujasiriamali. Kwa hiyo katika kipindi chote hiki ninatoa mada za ujasiriamali. Kila siku asubuhi tunakuwa na darasa ambalo ni kivitendo kabisa, ambalo linakaa hapa nje kuanzia saa 4:30 mpaka saa 8, na hili linachukua vipindi vya ujasiriamali. Kwa hiyo hapa ndipo tunaulizana maswali na majibu, kwa sababu wakazi wa Mbeya hapa ndipo tunaporushia matangazo, basi wamepata bahati hiyo ya kuwa na darasa. Na katika darasa hili tunafundisha si mada tu za ujasiriamali, tuna vipindi vinavyoitwa ujasiriamali, lishe na afya nyumbani. Tunafanya pia vipindi vya lishe na afya. Stadi za hapa Tanzania zilionyesha mapema kwamba wajasiriamali wengi wanaanguka, na wale wanaoanguka pasenti kubwa ya wale wanaoanguka wamesababishwa na mtaji kukatika. Na pia ilipoangaliwa kwa nini mtaji unakatika, ilionekana kwamba labda wao wenyewe wanakuwa wagonjwa, na akishakuwa mgonjwa anashindwa kwenda kwenye shughuli zake za kijasiriamali, au labda hata kama ni mke au mume ameumwa, basi mtaji pia unakatika, kwa sababu sasa kuattend huo ugonjwa inamchukulia ile pesa yake ambayo alitakiwa airudishe kwenye biashara, sasa inaliwa. Hata watoto wakiumwa, hata ni ndugu wa mbali wakiumwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba afya ni tatizo kubwa ambalo linaweza kufanya mtaji uondoke. Lakini pia afya ndio mtaji wa msingi wa kila mwanadamu. Kama huna afya huwezi kwenda kufanya chochote, hata kama umeajiriwa nalo litakuwa tishio. Basi ikaonekana tu kwamba ni vyema kufundisha mambo ya afya, hasa ya kinga, ili mtu ajue anavyoenenda na mtindo wa maisha ambao utamfanya awe na afya njema. Basi ufundishike kwa wajasiriamali ili kwa kujua wachague, kwa sababu hamna mtu analazimishwa. Hata kuwa mjasiriamali hulazimishwi, lakini pia kuamua kuwa na afya pia hulazimishwi. Lakini cha manufaa zaidi ni kwamba umefahamu kwamba mtindo wa maisha wa namna hii utakupeleka pabaya, na kukwepa hiyo ni ujue mtindo mzuri wa maisha. Kwa hiyo tumekuwa tukifundisha hapa mtindo wa maisha na jinsi ambavyo vitu ambavyo ametupatia Mungu vinaweza kukusaidia, kama vile jua, hewa, maji, mazoezi, kupumzika. Vyote hivi tumekuwa tukifundisha kwenye madarasa haya ya asubuhi. Lakini pia mada za ujasiriamali ambazo nyingine hurushwa hewani kila jioni saa 12 tunapoanza mpaka saa 1, alafu inavyofuatiwa na mahubiri. Tunaleta pia mada zingine namna hiyo kwenye mbashara. Lakini huenda niseme kwa wakazi ambao wako Mbeya, tunawaalika sana hapa asubuhi. Tuko hapa watu waliojitolea kuja hapa, na darasa linapokuwa watu wachache kama 20, 25, sisi tunaona kwamba hatujatumika vizuri. Nina hakika kwamba kuna mtu fulani pale anaweza kuwa na tatizo hata tu la ugonjwa ambao umetibiwa sana, lakini huenda ni wa mtindo wa maisha. Akibadilisha tu, Mungu anaweza akatusikia na yeye akapona. Tunawaomba mje, mtafute nafasi mje, tusije tukapoteza wiki 3 hapa Mbeya na mtu fulani ambaye angeponywa kwenye hiyo asiwe amepata ujumbe huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni mada nzuri za kukujenga kiuchumi, lakini ni mada nzuri za kukujenga kiafya, na ni mada nzuri za kukusaidia kuona ufalme wa Mungu hapa na hatimaye maisha ya milele.